Haya, nafasi ni yako Jembe kuweza kujibu maswali ambayo ameweza kuulizwa.
Naam, shukrani sana kwa wale ndugu ambao wameweza kuuliza maswali yao. Swali la kwanza lilikuwa limetoka kwa ndugu mwadilifu akisema kwa nini wengi hawa vijana ni hawa wa mwambao ya pwani. Sisemi nitapinga kauli yake, lakini mimi nitatoa changizo yangu. Swala zima la ugaidi na itikadi kali haliko pwani pekee, bali ni janga la dunia nzima, kitu cha kwanza. Na hapa Kenya kuna counties mbali mbali ambazo pia wamepatana na hili janga, kama kaunti ya Nakuru, kaunti ya Nairobi, kaunti zile za North Eastern kule Wajir, Mandera. Hizi ni kaunti ambazo wanakumbana na hili janga, sio sisi watu wa pwani pekee. Lakini kwa sababu naweza sema maybe hatujawahi tembelea zile kaunti zile ama hatujawahi sikia matokeo mengi kutoka zile counties, ndo tunasema hili janga liko huku pwani pekee. Bali hili janga haliko pwani pekee, liko Kenya nzima na liko dunia nzima. Kwa sababu ukiangalia pia mataifa mengine yanapata hizi changamoto, mataifa kama vile ya Indonesia, mataifa kama vile ya Philippines wako na hizi changamoto. Nitafurahi sana kama ataweza kufuatilizia tovuti yetu ya Jamii Action Center, ambao pale huwa tuna share takwimu mbalimbali kuhusiana na haya masuala mazima ya ugaidi na itikadi kali. Na pia vile vile akifuatilizia akaunti yangu pia mimi huwa na share hizi takwimu ambazo zinajitokeza za ulimwengu mzima kuhusiana na masuala mazima ya ugaidi na itikadi kali.
Ndio.
Lakini sisemi kwamba haya matukio yako huku pwani, bali hata kaunti zingine hapa Kenya haya matukio yako. Na swala la pili amesema kwamba wengi ya wale ambao wanaathiriwa ama waathiriwa wa hili janga ni Waislamu. Ni kweli takwimu nyingi zinaonyesha kwamba hawa wengi ni Waislamu. Lakini hata wale ndugu zetu wa ile dini nyingine ama imani nyingine pia nao wako kule. Ni vile tu huu muktadha mzima wa itikadi kali umeegemea msingi wa Kiislamu. Sisemi kwamba ni Waislamu, lakini umeegemea msingi wa Kiislamu. Sasa unapata wengi endapo watajiunga kwa sababu yale mashirika ambayo tunayajua yanafanya hizi vitu ama ni perpetrators, ni mashirika ambayo yanatumia mwongozo wa Kiislamu. So hapo ndo tunasema wengi ni Waislamu, lakini wengi si Waislamu. Hata ukiangalia zile taarifa za country yetu ya Kenya ama taifa letu la Kenya, utapata majina mchanganyiko. Wako Waislamu na wako wale ndugu zetu wa imani nyingine ya Kikristo. So hili janga zima haliko kwa Waislamu pekee, bali liko kwa Waislamu na Wakristo. Alafu ndugu mmoja amesema kwamba hawa mabwenyenye ambao wana sponsor ama wanachangia haya masuala mazima ya ugaidi na itikadi kali, mbona hawashikwi? Ndio pale mwanzo nikaweza kusema ya kwamba kila mshikadau ambaye anachangia kwenye haya masuala mazima ya ugaidi na itikadi kali ako na kiwango. So mimi kazi yangu ninayoifanya hainiruhusu nitafute yule ambaye ana recruit ama anatafuta hawa vijana. Mimi naangalia yule kijana ambaye tunamuita at risk ama ako katika njia ya kuelekea kwenda kule na hajafikia.
Ndiyo.
Mimi kama Jembe na shirika la Jamii Action Center na mashirika mengine, hapo ndo tunacheza sisi. Lakini kuangalia yule anayetafuta hawa vijana ni nani, hiyo ni kazi ya serikali kwa sababu inahusisha vyombo vya dola. Mimi sina huo uwezo.
Ndiyo, ndiyo.
Pengine yule jamaa anatumia silaha. Mimi sina silaha, siwezi nikaingilia hapo. So siwezi nikasema kwamba hawashikwi ama wanashikwa. Hiyo naiacha iwe ni kauli ilivyo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba katika swala zima la ugaidi na itikadi kali kuna mipaka na kila mmoja anafaa kucheza ndani ya uwezo wake. Na swali la mwisho, ndugu amesema kwamba tusilaumu wazazi, lakini mimi naomba kutoa changamoto moja. Wakati niko mdogo mimi nilikuwa nikipigwa sana. Nilikuwa nikipigwa sana. Sisemi kwamba nilikuwa mwadilifu toka mwanzo mpaka hapa nilipo.
Ndiyo.
Pia mimi nilikuwa na tabia zangu zile tata, lakini niliweza kupigwa sana na nikanyooka. Sasa kama mzazi anachukua jukumu la kusema kwamba mtoto mwizi ni mwizi, huko mbele tutazaa kina nani ama kutakuwa na kina nani?
Ni kweli.
Mtoto hashindi kwa mzazi. Hiyo ni kauli yangu mimi kama Jembe Hussein Jembe. Mtoto hashindi kwa mzazi. Atawe na miaka 40 na baba yake kama na miaka 60, mtoto ni mtoto. Sasa ukimwachilia hapo ndo utasema kwamba huyu mtoto ameshinda. Lakini kama utapambana naye akiwa mdogo, basi hakuna mtu anayeshinda. Hakuna mtu ambaye anazaliwa anaitwa mwizi toka ni mdogo.
Ni kweli.
Lakini ukimwachilia ndo atakuwa mwizi. Na hakuna mtu anayezaliwa akaenda shuleni akasema hashiki. Lakini ukimwachilia ndo atakuwa hivyo. So lazima kamba iongezwe.
Ikifikia mahali ya kwamba unatamka kwamba mtoto ameshinda, basi huo ndio mwanzo wa kutelekeza maadili mazima ya kulea mtoto vizuri. Lakini akikosea mrekebishe kwa ile njia inayofaa, na imani tutakuwa na taifa la vijana ambao watakuwa waadilifu zaidi. Lakini tutoe kauli ya kwamba mtoto mwizi ni mwizi, sijui akizaliwa ni kijego, ni kijego, hizo vitu tuzitoe, na bali tupambane kuhakikisha haya maisha yake tunayasharpen vizuri.
Haya, ndio hivyo msikilizaji, umeweza kusikia maswali yako yote ambayo umeweza kujibiwa na Hussein Jembe, yale ambayo ameweza kuulizwa na bila shaka yameweza kujibiwa maswali yako yote. Na vile vile pia msikilizaji, kumbuka unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani, kipindi Fataka Ukweli. Karibu sana kama unafungua redio yako kwa sasa, hii ni Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, kipindi ni Fataka Ukweli. Mimi nahodha wako ni Tomoka Mtumi, mgeni katika studio ni Hussein Jembe, tukilichanganua swala hili kwa upana na wepesi sana msikilizaji, kwa ajili ya kuweza kukuelimisha tena zaidi. Kumbuka ujumbe mfupi ni 20931. Nambari zangu za simu ziko wazi kuweza kushiriki, kuuliza maswali.